Kaunti ya Nyandarua wamekamatwa na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kwa madai ya kulipa shilingi milioni 13 kwa huduma hewa. Rose Muthoni aliyehudumu kama waziri wa biashara, Vincent Muiruri aliyekuwa meneja wa ugavi na naibu wake Sofia Wairimu, Shadrack Nyanyugo na Timothy Ngunjiri waliweza kufikishwa katika mahakama ya Nakuru na kushtakiwa kwa makosa manne yanayohusiana na matumizi mabaya ya pesa za umma. Fedha hizo zilizolipwa na kaunti ya Nyandarua mwaka 2018 zinadaiwa kutumwa kwa akaunti sita. Aliyekuwa waziri wa maji kaunti hiyo ya Nyandarua Simon Mwangi na maafisa wengine wawili kwa jina Daniel Kamua na Regina Wairimu wametakiwa kujisalimisha katika ofisi za EACC kaunti ya Nyeri baada ya kutoroka kukamatwa. Kwingineko katika kaunti ya Kilifi, naibu kaunti kamishna wa eneo hilo la bunge la Ganze Teddy Buya Bonaya amekamatwa kwa madai ya kuiba na kuuza chakula cha msaada chenye thamani ya nusu milioni mwaka 2020.